Ndiyo moja ya nguzo kubwa kabisa za Uislamu. Qala Imamu Muslim rahimahullah, hadathana Qutaybatu ibn Sa'idi ibn Jamili ibn Tarifi ibn Abdillahi Athaqafi. Amenasibisha na Thaqafi, alikuwa ni maula wa Thaqafi, lakini kiasili si Thaqafi. Sawa? Qutayba ibn Sa'id an Malik ibn Anas, kutoka kwa Imam Malik, fima quria alayhi, katika kile alichosomewa. Amesomewa nani hapo? Ha?
Malik bin Anas.
Malik ibn Anas. Hii ni ishara nini? Sanadi muttasil au katika njia ya ijaza?
Eleza.
Ijaza. Tuelewana? Yaani ina maana kwamba hakupokea mubashara, hakupokea mubashara. An Abi Suhail, kutoka kwa Abu Suhaili. Ismuhu Abu Suhaili, jina lake Suhailu ibn Abi Salih. Tuelewana? Abu Suhaili, la, Abu Suhaili, Suhailu ibn Dhakwani, Suhailu ibn Dhakwani As-Simmani Az-Zayati Al-Madani, na kiasili anaitwa Suhailu ibn Abi Salih. Sawa? Abu Saleh baba mtu ndo anaitwa Dhakwani As-Sammani, na baba mtu ana daraja ya juu zaidi kuliko mtoto mtu. Sawa? Baba mtu ana daraja ya juu zaidi kuliko mtoto mtu, kwa sababu kwa mtoto mtu kuna akwali ambazo hazimwachi kuwa sahihi zaidi. An Abi Suhail, kutoka kwa Abu Suhail, an abihi, kutoka kwa baba yake ambaye anaitwa Dhakwan As-Simman Az-Zayyat, kwa sababu alikuwa na biashara ya kuuza siagi pamoja na kuuza maziwa, kuuza mafuta, akanasibishwa na majina hayo. Kiasili ni mtu wa Madina ambaye alikuwa katika sanadi bora kabisa Abu Huraira. Katika sanadi bora Abu Huraira ni pamoja na Abu Dhakwan. Tuelewana? Dhakwan Az-Zayyat au Sammani katika sanadi bora Abu Huraira. Anasema annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah, yeye alimsikia sahaba wa Mtume Talha ibn Ubaidillah yaqul, akisema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min ahli Najdi, kutoka katika maeneo ya Najdi. Najdi ni wapi jamani? Tulieleza kwa watu wanao kumbukumbu kama miaka mitatu minne. Najdi ni wapi?
Ni sehemu za milimani, sehemu za mawe zaidi ambayo.
Sehemu za miinuko. Sehemu za miinuko. Hili ni jawabu katika hadithi ambayo imekuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombwa, Allahumma ud'u lana fi najdina, ewe Allah tuombee sisi kwenye najidi yetu. Alhadithu fi sahihi al-Bukhari.
Allahumma barik lana fi shamina.
Allahumma barik wa barik lana fi najdina, wakamuomba tubarikie sisi pia na najidi yetu.
Barik lana fi shamina.
Akasema hapana, fihi qarnu shaitan, huko kunachomoza pembe ya nani? Shaitani. Masufi wakaibambatiza hadithi na najidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wakasema Mtume alishaombea huko Najidi Riyadh kwamba kuna pembe ya shaitani, ndo huu Wahabi. Tuelewana? Aina mufasiruna wote wa hadithi, ulama wa hadithi wote wamekubaliana kwamba Najidi ni maeneo ya milimani, na alipokuwa Mtume alikuwa katika mji wa Madina. Katika sanadi nyingine imekuja nahwa al-mashariqi, mashariki ya Madina ni wapi? Iraqi, maeneo ya Iraqi.
Maeneo ya Irani na Iraq.
Sawa, ndiko ambako ahlul ilm wanakubaliana kule ndio imechomoza pembe ya nani? Ya shetani. Ambapo pembe ya shetani ni nini? Ushia. Tuelewana vizuri eh? Kule ndio ulikoanzia na ndiko makao yao makuu mpaka dakika hii tunazungumza. Tuelewana? Kwa hiyo pembe ya shetani ni mashia, lakini wao kwa sababu ya kukimbia hili wakababatiza wakasema nini? Wahabi, kwa hadithi ya Mtume, ambapo inshallah tukifikia hadithi hii panahitaji maelezo mengi na nukuu nyingi zaidi ambazo nyingine zitangulia kuzieleza, lakini tutazikariri kwa sababu ni muda mwingi na wanafunzi wamebadilika, sio wale ambao tulikuwa nao, wengi wao wamebadilika. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Talha ibn Ubaidillah, akaja mtu mmoja min ahli Najdi, katika watu wa milimani. Tafsiri nzuri ndio hiyo. Amekuja mtu mmoja katika watu wa milimani. Milimani katika Uarabuni wanaita Najidi, maeneo ya miinuko.
Afwan ustaz.
Naam,
Kwa hiyo tunaona kwamba katika mamlaka ya Saudia kuna sehemu inaitwa Najd.
aina na sehemu nyingine za Iraki kunaitwa Najidi. Hoja
Sasa kwa pili.
tayeb, kadhia Najidi ni eneo lenye muinuko. Mtume alipokuwa anasema qibala al-mashriq nahwa al-mashriq fihi yatluu qarnu shaitan, upande wa mashariki, anazungumza maneno alipo ndani ya msikiti wake. Kwa hiyo tafsiri ya Najidi aliyokusudia, kwa sababu ni kalima mushtarak, ni neno linaloshirikisha sehemu zenye miinuko. Hii Najidi aliyokusudia Mtume panapochomoza pembe ya shaitani ni wapi? Ni upande wa mashariki. Mashariki ya msikitini kwa Mtume ni wapi? Tunaona ni maeneo ya Iraq. Wazi, hakuna munakasha katika hili. Akasema Abdurrahman ibn Talha ibn Ubaidillah, mmoja wa ashara al-mubashirina lahum bil janna, sairu ra'si, huyo mtu aliyokuja kutoka maeneo ya Najd ni mtu ambaye amekuja nywele zake ni tim tim. Nasma'u dawiya sautihi, tunasikia mvumo wa sauti yake, wala nafqahu ma yaqul, lakini hatuelewi anachokisema nini. Desturi ya watu wa mashambani ndio inakuwa hivi, kwa sababu ni watu wa maporini, mabedui, wanatawaliwa sana na ghilza, ule ususuavu, sawa, kama ilivyokuja katika maneno ya Arabu, na sijui ni hadithi, wallahu aalam. Sheikh anakadiri sana maneno haya, man bada jafa, man bada jafa, yule mtu ambaye anakuwa ni bedui anakuwa na desturi ya ujafaa, ususuavu, kwa sababu ya kuishi sana mashambani. Hakuna kule maendeleo, hakuna upole, wao wamezoea kushindana milima na wanyama wakali na nini, sawa. Kwa hiyo hata ile ufasaha kujieleza pia hawana. Tunasikia mvumo wa sauti yake, lakini hatuelewi nini anasema. Hatta dana min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akakaribia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa idha huwa yasalu anil islami, taamaki yule bwana akawa anauliza kuhusiana na Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khamsu salawati fil yawmi wal layla, umewajibishiwa kuswali swala tano ambazo unaswali usiku na mchana. Usiku ni wakati gani? Swala magharibi inaisha na alfajiri, mchana ni swala dhuhuri na alasiri. Wazi eh? Ai naam. Faqala hal alayya ghayruhunna, akasema yule bedui, je, nina wajibu wa kuswali nyinginezo kinyume cha hizo? Qala la, Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, illa an tatawwa, isipokuwa ukitaka kuswali swala za sunna mwenyewe kwa hiari yako, ama za wajibu ni hizi tano. Wazi eh? Ai naam. Wa siyamu shahri Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhan. Faqala hal alayya ghayruhu, akasema je, nina wajibu wa kufunga saumu nyingine? Qala la, akasema hapana, illa an tatawwa, isipokuwa utakapoamua kuswali swala za sunna au kufunga saumu za sunna. Qala, anasema Talha ibn Ubaidillah, fa adbara ar-rajulu, akageuka kuondoka ule mtu, wa huwa yaqul, hali ya kuwa akisema, wallahi la uzidu au la azidu ala hadha, ninaapa kwa jina la Allah sitazidisha katika haya ulioniambia, wala anqusu minhu, wala sitapunguza katika yale ulioniambia. Hapa maana yake ndugu zanguni, haina maana kwamba hata swali swala za sunna, haina maana kwamba hatazidisha katika mambo ya kheri. Maana yake ni hivi, huo mpaka ulioniwekea sitazidisha katika kipengele kimoja ziada ya hayo maelezo ulionipa. Sio maana vizuri? Yasluhu hadha alhadith fi istishhadi ala radd albid'a, inafaa hadithi hii kuwa ni istishhadi ya kuradi nini bid'a, kwamba maelekezo ulionipa ni swala tano tunaziswali kwa kaifia hii, sitazidisha kutoka kwenye mpaka ulionichomea. Haina maana kwamba ataswali swala za sunna, haina maana kwamba atafunga somu za sunna. Imeeleweka vizuri eh? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aflaha in sadaqa, huyu amekwisha fanikiwa ikiwa atakuwa mkweli kwenye yale aliyosema. Wazi? Hii ni ishara ya wazi kwamba Uislamu unamdhaminia mtu kukingwa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Uislamu kwa maana yake pana, ina maana kwamba kutoa shahada, kusimamisha swala, kufunga, kuhiji na kutoa zaka. Hili linatosha kukudhaminia kuingia peponi, hata kama kuingia kwenye daraja ya imani na daraja nini Ihsani. Na nikisema imani ina maana kwa Uislamu huu tayari wewe ni muumini. Nikisema imani hapa nataka ile martaba ya juu ya imani, sawa, ambayo ni duna ya Uislamu, wala martaba ya ihsani. Kama hujafikia huko, huu Uislamu wako na kutosha kukudhaminia kukingwa na adhabu ya Allah ikiwa ni mkweli kwenye Uislamu wako. Eleweka vizuri. Naam, Imamu Nawawi amesema maneno mengi katika hadithi hii, lakini tutosheke na haya ambayo tumeeleza. Lakini kuna maneno ambayo labda anaweza akawa ni faida kwamba si wajibu saumu ya Ashura wala saumu yoyote nyingine kinyume cha Ramadhani. Na akasema hilo ni jambo ambalo ni mujma alayhi, wanawazuoni wamekubaliana wote kwa pamoja. Vile vile swala ya Idi sio wajibu wala swala ya witri sio wajibu kwa mujibu wa hadithi hii. Dalili zote zilizokuja katika viwanja hivyo zenye ishara wajibu ni mkokotezo, ni msisitizo, na wala sio wajibu, kwa maana ni sehemu ya swala za wajibu. Wazi eh? Tayeb. Na katika riwaya nyingine imekuja kutaja jambo la zaka. Jambo la zaka pia limetajwa. Kwa hiyo jambo la zaka, ile zakatu ya wajibu ya mali itakuwa yenyewe ni wajibu. Ama hizi nyingine saumu nini sadaka nyingine basi itakuwa ni sadaka peke yake. Lakini hapa na nukta moja nyingine muhimu kwa jambo la Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ana neno lake moja anasema, inna lal amwali la haqqun ma siwa zaka, hakika hizi mali zina haki nyingine kinyume cha zaka, zina haki ya wajibu kinyume na zaka. Wakati gani?
Infaqi fi walidaini.
Al-infaqu ala alwalidain.
Aiyo.
Hii na sehemu yake inafahamika. Tuna maana kwamba kuchukua mali za watu, kuchukua mali za watu kwa ajili ya maslahi ya umma, kuna haki nyingine za wajibu kinyume cha zaka. Kiongozi anapopatwa na janga linahitaji mali, kiongozi wa umma, umma umepatwa na janga linahitaji mali, na baitul mali kweupe, hakuna mali. Hapa kiongozi ana ruksa ya kufaradhisha kwa wale anaowataka katika matajiri kwa kiwango anachokiona kinatosha, kuambia wajibu toeni, na watakapochaguliwa wakaainishiwa, wao wana wajibu wa kutoa. Hii nao ni wajibu kwa ajili ya kuondoa ile tatizo ambalo limeukumba umma, kwa sababu wao ni watu ambao wanamiliki mali. Wazi eh? Wallahu a'lam. Naam.
Swali matatu.
Naam.
Swali la kwanza, mji unaitwa
Muda wetu unatosha jamani, maswali matatu.
Harasani, yaani maswali mafupi. Mji unaitwa Harasani, Halasani, Sani, nauona sana kwenye vitabu hizo.
Tena
Mji unaitwa Harasani, kama Khurasani.
Khurasani, sio Kharasani, bidhammi al-kha. Khurasani. Khurasani ni mkusanyiko wa miji ya mashariki ya juu, mashariki ya kati ya juu. Ina maana kuanzia maeneo ya Iraki, maeneo ya Irani, Tajikistani, Pakistani, Afghanistani, Uzbekistani, Chechnia, sio Tajikistani, yale maeneo yote yalikuwa yanaitwa Khurasani. Sawa? Na wanasema elimu ya Kiislamu imetoka katika miji mingapi? Mitano. Sawa? Khurasani, Iraqani na Hijaz. Sawa? Khurasani, Sham, Iraqani na Hijaz. Mama wa elimu ya Kiislamu ni miji mitano. Basra na Kufa ndio Iraqani inakusudiwa. Khurasani pamoja na Sham pamoja na Hijaz. Tuelewana vizuri eh? Haina.
Sema kwamba
Ngoja malizia.
Swali lingine kuna sehemu tulisoma hivi, wanawake nao wanafanyiwa
Khitani. Wanafanya khitani lakini sio hii ya Kimasai na ya
fafanulie kidogo hiyo. Alafu kuna swali lingine kuhusiana na
kufafanua zaidi. Shehe, wewe hujaoa. Ni mtihani.
hasa
Chukulia tu kwamba khitani ya kisheria ipo, hii inayofanywa sasa hivi ina makosa. Khitani ya kisheria wenyewe hajaoa jamani,
swali lingine kuhusiana, umesema kwamba sadaka sio wajibu.
inatosha.
Hii ni kwa kusema sadaka kwa ujumla, au kwa sababu kuna kauli zingine zimekuja na hadithi aya Allah atuamrisha, kwa mfano kuwalisha maskini si jambo la lazima.
Pale ilipotajwa sadaka kwenye Qur'ani ina maana zaka, ilipotajwa kwa sura ya wajibu ina maana zaka. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum biha, hii ni zaka, sio sadaka. Maana sadaka imetamkwa tu sadaka, lakini kusudio ni zaka. Naam.
Amesema kwamba swala ya Idi sio wajibu.
Aiywa.
Na kama itatokea Ijumaa, kwa maana kama utapata ile hutuba ya Idi, kwa ile Ijumaa yenyewe
Masala mashuhura kwa watu wanaojishughulisha na elimu. Nayo ni hivi, siku ya Ijumaa ikawa ni Idi siku ya Ijumaa, kinaondoka kitu kimoja, wajibu wake. Wajibu wa Ijumaa unaondoka. Ina maana kwamba atakaye swali swala ya Idi, wajibu wa swala ya Ijumaa unaondoka, mahali yake inabakia swala ya dhuhuri ya kawaida. Kwa mtu atakaye swali swala ya Idi siku ya Ijumaa ana khiari ya kwenda kuswali Ijumaa au kutokwenda kuswali. Imamu wa mji anawajibika kwenda kusimamisha Ijumaa kwa ajili ya wale watu ambao hawakuswali swala ya Idi. Ama maamuma itakapotokea pale panaswaliwa Ijumaa na wewe ushaswali swala ya Idi, hauna lazima kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Maswali zako swala ya dhuhuri inatosha.
kwa kweli dhuhuri inakuwa ina ulazima kwa ule swali Idi.
Wajibu wa dhuhuri unabakia pale pale kwa sababu swala tano hizo, na hilo swali ni sunna. Sawa? Naam.
Swali
Aiyo.
tunaona katika hadithi hizi kutoka mwanzo namna kuja kwa Jibril alayhi salatu wassalam, na hii hadithi ya mwisho kuja kwa huyu Bedui, alafu na hadithi nyingine ya wale watu watatu waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akakaa mbele, mmoja akakaa nyuma na yule mmoja akaondoka.
Oh. Naam.
Hao wote walikuja katika halqa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hatukuona hali kwamba wale watu walisalimia. Sasa tunaona kwamba watu wanakuja hapa wanasalimia, hii swali linakuwaje?
Hilo jambo kama utakuwa unafuatilia dawa ya ahlul ilm hasa asiri hii, hilo jambo lipo huru. Sawa? Inajuzu kusalimia na inajuzu kukaa. Na tunaona mashehe wakubwa kama Sheikh Al-Albani kwenye darasa zao ukisikiza kwenye Silsilatul Huda wan Nur zimekithiri salamu na kujibu kwa salamu. Zimekithiri salamu kwa wale wanaokuja, na shekhe mwenyewe yupo ndani ya darasa anajibu salamu. Wapi? Kwa hiyo inajuzu kusalimia na inajuzu kutokusalimia. Na nakumbuka masala tulieleza, kwa tulieleza masala haya. Kwa hiyo atakaye kuja akakaa atakuwa amepatia. Amekuja akasalimia alafu ndo akakaa atakuwa amepatia.
Sasa mimi nasikia kwamba majini nao wanaishi muda mwingi sana kuliko wanadamu.
Swala za usiku ni wajibu.
Laysa biwajib,
Naam.
laysa biwajib.
Pamoja na witri
Naam.
sio wajibu. Tayeb.
Na ustadh, samahani kidogo, unapokelea wapi akipiga?
Ashapiga
Akasema atanipigia kama dakika 10 na
kama dakika 10. Akishapiga dakika 10 tunazungumza.
kwa hapa.
Samahani ustaz, hal yajuzu an tusalli baada salati witri salata ukhra baada salati?
Naam. للشيخ الألباني في المسألة قول، وهو أنه في بداية الأمر أنكر هذا، ثم تبين له صحة حديث ركعتين الخفيفتين قبل الفجر فقال بهما. واضح؟ Mwanzo Sheikh Al-Albani alikuwa anapinga kwa sababu ya dalili nyingi zilizokuja kwenye mlango huo kwamba hakuna swala baada ya witri, yani ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, jalieni swala yenu ya mwisho katika wakati wa usiku ni witri. Baadaye anasema ikaja kumbainikia rakaa mbili khafifataini ambazo zilikuwa kabla alfajiri, sio kablia, sio kablia. Kwa hiyo baada ya kuthibitikiwa na rakaa hizi akawa anasema kwamba zipo rakaa mbili, sawa. Lakini kauli mashuhuri kwamba swala ya mwisho ni witri. Mpaka baadhi ya ahlul ilm wakajalia kwamba hata kama utaswali swala nyingine basi mwishoni mwake leta tena witri.
Swala moja imekuja kwa mtu ambaye amemaliza sunna kabla salatu alfajr, kama umechelewa unaruhusiwa kuswali baada ya swala. Hili swala lipoje?
Ibn Baz katika Tuhfatul Ikhwan amepita hivi kwamba kwa mtu ambaye alikuwa na tabia kudumu na swala za sunna basi zitakapompita atazilipia. Lakini kuna hadithi katika Bulughul Marami nadhani hadithi ya Umm Salama, Mtume alipoulizwa kuhusiana na yeye kukidhi rakaa mbili zile za aliswali baada ya asr, akaulizwa kwa nini umeswali rakaa hizo mbili, je, na sisi inatuhusu? Akasema hapana, hii ni hasa kwa. Sasa ahlul ilm wakasema kwamba Kulipiza ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala zisizokuwa za wajibu. Sawa. Kwa hiyo kuna kauli ngapi kwenye masala? Kauli mbili. Kauli ya kwanza hasba alhadith kwamba ni hasa kwa Mtume. Kauli ya pili kwa mtu ambaye atakuwa na desturi ya kudumu nazo, zikimpita na anazilipiza. Halafu na athari za kina Hasan al-Basri zina ishara kukataza kuswali witri baada ya alfajiri, zina ishara kukataza kuswali witri baada ya alfajiri. Na hii sasa inakuwa kwa nani? Kwa yule mtu ambaye atakuwa amelala na witri, sawa? Sababu kuja hadithi kwamba falyusalliha idha dhakaraha, man nama an witri falyusalliha idha dhakaraha, mwenye kulala hali ya kuwa hajaswali witri basi aiswali atakapokumbuka. Sasa hii ni mutlaq, ina maana kwamba ikikupita usiku yawezekana mpaka alfajiri ukaiswali. Lakini baadhi ya athari za kina Hasan al-Basri na wengineo wana ishara kwamba ikishachomoza alfajiri basi hakuna tena witri. Hizi kauli zinahitaji kuzikusanya alafu kutoka na kauli moja, jambo ambalo mimi silifanya, lakini dalili pande zote mbili zina dalili. Wallahu almusta'an. Tayyib. Yaqulu al-Imam an-Nawawi, yaqulu al-Imam an-Nawawi. Limadha qulna hadha? Kwa nini tumesema amesema Imam Nawawi?
Tadwidi.
Lianna tabwiba sahihi Muslim min Imam an-Nawawi. Kuweka anwani hizi za sahihi Muslim aliyoziweka ni nani? Imam Nawawi. Sawa? Kuna khilaf katika masala, lakini kauli mashuhur kwamba hizi tabwibi za sahihi Muslim ameziweka Imam Nawawi, pamoja na khilafu iliyopo kwenye masala. Wazi eh? Pana khilaf, lakini kauli ambayo ni mashuhur hizi tabwibi ameziweka al-Imam an-Nawawi. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, babu as-su'ali an arkani al-Islami, mlango unaozungumzia desturi ya masahaba walikuwa wanakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na nguzo za Uislamu. Masahaba, naam.
Hii riwaya nyuma tulimalizia hivi.
Riwaya moja ndogo. Hadathani Yahya ibn Ayyub, ndio hiyo hadithi. Riwaya inasema hadathani Yahya ibn Ayyub, alinsimulia mimi Yahya ibn Ayyub, anajulikana kwa nisba al-Maqabiri, anajulikana kwa nisba ya al-Maqabiri, Yahya ibn Ayyub Abu Zakaria al-Maqabiri, sawa, al-Baghdadi al-Abid rahimahullah. Qala wa Qutaybah ibn Sa'idi, pia riwaya hiyo imesimuliwa na Qutayba ibn Sa'idi, jami'an, wote kwa ujumla, an Ismaila, kutoka kwa Ismail ibn Ja'far, kutoka kwa Ismail ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Ansari al-Zarqi, maulahum Abu Ishaq al-Madani, kunia yake Abu Ishaq al-Madani. Ana ndugu zake huyo Ismail ibn Ja'far, ana ndugu zake Muhammad ibn Ja'far, Yahya ibn Ja'far, Yaqub ibn Ja'far, na wote hao ni maimam na mathiqa na mahujja. Ismail ibn Ja'far ana ndugu zake akina Muhammad ibn Ja'far, Yahya ibn Ja'far, Yaqub ibn Ja'far, na wote wao ni maimam na ni mahujja na thiqa, wote ni waaminifu. Anasema an Abi Suhaili, kutoka kwa Abu Suhaili. Sawa, anaitwa nani huyo? Umar.
Naam.
Umemtajwa, anaitwaje?
Farra.
Eh?
Farra.
Ya subhanallah. Suhailu ibn Abi Salih, Suhailu ibn Abi Salih Dhakwani Sammani, babake alikuwa analeta siagi pamoja na asali katika miji ya Basra kama sosea vile, ndio akanasibisha Sammani Az-Zayyati Al-Madani, baba mzazi. Na yeye na baba yake, baba yake ni imam thiqa, baba yake ni mwaminifu zaidi kuliko yeye, kwa sababu Suhail ibn Abi Saleh ni saduku katika hadithi, daraja yake ni saduku, na daraja ya saduku ni daraja ya chini kuliko mtu thiqa. Baba mtu ana daraja ya juu zaidi kuliko mtoto mtu, na alipata ikhtilafi katika wakati wake wa mwisho wa uhai wake, alipata matatizo kwenye hifadhi yake katika wakati wa mwisho wa uhai wake, kwa hiyo ikamshusha daraja mpaka akawa ni saduku. Yeye anasema ana abihi, kutoka kwa baba yake mzazi ambaye anaitwa nani hapo? Dhakwani Zayyati au Sammani au Simmani. An Talha ibn Ubaidillah, Kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahwa hadithi Maliki, mfano kama wa hadithi ile iliyotangulia Malik, ghaira annahu qala, isipokuwa katika riwaya hii ya Talha pamekuja ziada, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ani nabii sallallahu alayhi, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aflaha wa abihi in sadaqa, atakuwa amefaulu huyu mtu kwa maneno haya aliyosema ya kwamba sitazidisha chochote wala kupunguza chochote katika yale maelekezo aliyonipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika riwaya hii ya pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimzidishia maneno akasema aflaha, amefaulu, akiwa atashikamana na hivyo alivyosema, wa abihi, nimtoe fidia baba yake, sawa, in sadaqa, ikiwa kama atakuwa mkweli kwa haya aliyosema, au dakhala aljannata, au Mtume alisema amekusha kuingia peponi huyu bwana, wa abihi, nimtoe fidia baba yake, in sadaqa, ikiwa kama amesema ukweli. Unaelewana? Katika viapo vya Kitanzania, viapo vya Kitanzania mitaani, miongoni mwa viapo vya mitaani nasema mama yangu mzazi au baba yangu mzazi, sawa?
Mamangu mwanamke.
Naam,
Mamangu mwanamke.
Anasema
hiyo lugha mimi nimeificha kwa sababu
Si viapo mtaani sasa.
viapo vya mtaani, tuelewana eh? Naam. Huu mfano niliotolea mimi kwa sababu dhahiri ya matamko haya wa abihi, unaweza ukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametumia kiapo, najalia kwamba wau hii ni alqasam, na ndio maana bao imekuja majururu, ndio maana bao imekuja majururu kwa sababu wau hii ni wao ya qasam.
لو قلنا أو ربة إيش؟
Rubba wa rubba abihi, wa rubba abihi fi tanafur fi almaana, inakimbiana katika maana.
أيوه. طيب. أيوه. أيوه.
Tayib, anasema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi.
عفوا أستاذ.
Naam,
Kule kwetu tunaapa haki ya Mungu na Mtume.
haki ya Mungu na Mtume khata.
طيب عارف هذا، لكن mazoea ndio wanaapa hivyo watu wengi.
Naam, ndiyo katika jumla makosa viapo. Ukisema baba yangu mzazi, mama yangu mzazi, haki ya Mungu na Mtume, sawa, billahi wa rasuli. Wengine watumia walifanya wanajua sana Kiarabu, billahi wa rasuli, wakaona kwamba akitumia kwa lugha hii ya Kiarabu atakuwa amepatia kidogo.
لكن نقول بالله عليك.
Billahi alayki, hiki kiapo nacho kina mushkil.
طيب. هناك دماج يعني. بالله عليك نقول هكذا.
Allahu musta'an.
بالله عليكم.
Bas anasema al-Imam an-Nawawi, qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam aflaha wa abihi in sadaqa, atakuwa amefaulu ni mtoe fidia baba yake ikiwa kama atakuwa amesema ukweli. Hadha mimma jarat adatuhum, hii ni katika ile hali ambayo ilikuwa inapita kwenye desturi zao Waarabu, an yasalu anil jawabi anhu, watakapokuwa wanatoa jawabu basi huwa wanatumia na tamko hili, maa qaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na tamko la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah, yule ambaye anataka kuapa basi aape kwa jina la Allah, wala asiape kwa jina lolote kitu kingine chochote. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah, yanhakum, anakukatazeni, an tahlifu biabaikum, anakukatazeni Allah msiape kwa majina ya baba zenu. Riwaya hizi zote mbili ni muttafaqun alayhi, zote zipo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, na zote zinakataza kutumia kiapo. Riwaya ya kwanza inakataza kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Riwaya ya pili inakataza kuapa kwa wazazi, kwa majina ya wazazi. Wajawabuhu anna qawlahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na jawabu ya shubha kama hii kwamba kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema aflaha wa abihi, anasema al-Imamu Nawawi, laisa huwa halfan, hiki sio kiapo, hiki sio kiapo. Wa innama huwa kalimatun, isipokuwa hili ni neno, jarat adatul arabi, Ilikuwa imepita desturi ya Waarabu, an tudkhilaha fi kalamiha, walikuwa wanaingiza neno hili katika mazungumzo yao, ghairu qasidatin biha haqiqata alhalfi, bila kukusudia kwa tamko hili hakika ya kiapo. Kwa hiyo hapa sasa hukumu yake ni urfu, hukumu yake ni urfu. Mazoea walikuwa wanafanya kwa lengo gani? Walurfu lahu hukmu, kama ilivyokuwa kaida mutarida, mazoea pia yanakuwa na hukumu muda wa kuwa hayavunji hukumu ya kisheria. Umeeleweka vizuri? Mazoea yanakuwa na hukumu muda wa kuwa hayavunji hukumu ya kisheria. Yaani ina maana mtu akaja akatufanyia kinyume na tulivyozoea, hali ya kuwa jambo hili halina makatazo katika dini, haya mazoea yetu, akaja yeye akatufanyia kinyume na tulivyozoea, huyu anakuwa ametukosea. Imeeleweka vizuri hapo? Bado desturi yetu kwa mfano, desturi yetu hatukuzoea sisi, labda sio mfano gani ambao sio jambo la kisheria. Desturi yetu hatukuzoea wanaume kuonekana miguu yao. Wanaume huwa wanavaa soksi. Amekuja mtu kwenye jamii yetu mwanamme afu atembea bila soksi, mfano huu ni mfano huyu atakuwa ametukosea. Tuelewana vizuri? Naam. Labda mazoea yetu kutokana na ile urfu yetu, mwanamme kuonekana miguu yake ni sehemu ya aibu. Tuelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo huyu mtu akija kuishi na watu hao analazimika kuamiliana na mazoea ya watu. Hata akisema bwana, mbona hakuna dalili ya kuwajibisha soksi? Hakuna wajibu, hii ni urfu tu. Sawa ya ikhwan. Je, kuna makatazo ya kufanya hivi? Na kwa sababu watu washazoea hivyo, basi inabidi ufanye hivyo. Sura ya pili ya mfano, watu wamezoea wanaume wanavaa vilemba. Mwanamume kutembea kichwa wazi kwenye jamii yetu ni aibu. Mwanamume akitembea kichwa wazi ni aibu. Akatokea mtu akasema hakuna wajibu bwana kuvaa kofia. Hakuna wajibu, lakini urfu yetu sisi tumezoea kufanya hivi. Kwa hiyo kukaa hivyo kichwa wazi mbele za watu kwetu ni aibu, kana kwamba mtu amekaa uchi. Tuelewana? Kwa hiyo sehemu kama hii urfu inakuwa ina hukumu. Urfu inakuwa ina hukumu. Naam, Omar.
Nilikuwa nazungumza hii kauli unazungumza kwamba al-aadatu muhkama. Hebu fafanulie hii kauli kidogo kutokana na hiyo urfu na hiyo kauli hiyo.
Tumesema hivi, itakapokuwa hakuna dalili ya kukataza jambo fulani na watu wakawa wamejizoesha jambo fulani, muda wa kuwa umelazimika kwenda kutaamali nao watu wale, inabidi uende nao kama walivyo wao.
Hapa nazungumzia ile neno hilo unatumia aadatu muhkama.
Sijajua unakusudia nini. Sijajua unakusudia nini.
Anasema al-aadatu muhkama.
Naam.
Yesh yani
Yaani ada ina hukumu. Yaani hii ada, desturi ya watu ina hukumu yake. Ina maana kwamba muda wa watu wamezoea hali fulani, basi kwa wao hili jambo ni hukumu ya kisheria, hukumu ya kiurfu, aseme hukumu ya kisheria. Hili jambo kwa wao ni hukumu ya urfu yao. Mtu atakaye khalifu atakuwa yani anakuwa anahukumiwa kukhalifu ada ya watu. Umeeleweka vizuri?
tayeb.
Mimi sijui kama mmenifahamu vizuri. Muhammad, umeelewa vizuri?
Hapo umeeleweka ustaz.
Nakuelewa ila hapo
Usilete yale mambo ya nyumbani. Yale ya nyumbani hatukubali kwa sababu sheria imeshakwisha kuyakataza. Watu wanakuja juu nyumbani kwa shekhe, wanakuja juu, kwa nini nyinyi mnatuletea mambo haya, wazee wetu hawakuwa hivi?
Hapo ustaz, mimi natoa mfano kidogo.
Naam.
Watu kule Unguja kuvaa kanzu hadi uvae na makubazi au viatu vya kuonyesha vidole. Yaani ukivaa kanzu na buti, yaani sisi tunakuwa mtu wa ajabu mno yani.
Vizuri kabisa, mfano mzuri kabisa. Wewe umetoa mfano wa ada ambayo tayari ipo na watu wapo hivyo.
Aiyo.
Mfano mwingine wa kutilia nguvu, Yemen, ukiwa shekhe kusimama mbele za watu bila koti, hiyo ni aibu. Shekhe asimama mbele za watu bila kuwa na koti, hiyo ni aibu. Au kuvaa socks au kwenda na jambia kiunoni, shekhe hawezekani akasimama bila vitu hivi. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Sasa kwa wao ada ni muhkama, kwao ada hii ina hukumu. Wewe ukienda na tamaduni zako, umekuta wenzako na tamaduni hizo, inabidi ufuate. Eleweka vizuri?
Tayeb.
Naam. Sasa tambii moja hapa muhimu sana. Kuna ile jazba ya vijana. Jazba.
Kwa lugha hii ya sunna, sunna sunna bwana, hii bwana sio sunna, hii sunna. Hili jambo limepelekea mpaka kuvunja desturi za watu zote. Hapa naomba nieleweke pande zote mbili. Upande wale watu wenye ada za wazee wana haki ya kuvunjwa ada zao za wazee, kwa sababu Uislamu ushahukumu mambo hayo. Ama wale waliokuwa na ada ambazo hizi ada ni urfia, hakuna makatazo ya kisheria, sio sawa sawa kwenda kuvunja ada hizo. Tueleweka vizuri? Umekuta watu kwenye darasa zao mtu afike akai mpaka aende akamsalimie shehe mkono au busu. Ada hii ina makatazo katika sheria. Katoka kijana sunni jazba, nini bwana, mambo ya kwa tukuza tukuza tu mashehe namna hiyo mnafanya kama miungu. Hapana, hapana. Mimi kuna kitu kingine cha ajabu nimekiona, amekisema Imam Malik, cha ajabu kabisa. Kule kwenye Jamaatu Ansar Sunna tulikuwa tunasema ni bid'a. Imamu Malik yeye ada yake kabla kuanza darsa ni lazima kusoma Qur'an, japo aya mbili tatu. Unasemaje hili bid'a?
Tumeliona kwa Sheikh Nasir Rashid.
Naam. Ukienda kwa Salim Barahiani, Allahu yuslihuhu wa yahdihi, yeye anasema hili jambo ni bid'a, ni bid'a. Tuelewana vizuri? Tayeb. Jambo kama hili kulihukumu ni bid'a mutlaq, sio sahihi. Sio sahihi. Tuelewana? Kwa sababu huyu mtu anaofanya jambo hili hakukusudia kwamba ni sunna lazima akianza darasa lazima pasome Qur'an. Tuelewana? Hapo nimekosea hapo. Barahiani ndo anafanya hivi. Barahiani anafanya hivi. Yaani aanze darasa mpaka asome Qur'an. Sasa kauli nimeiona kwa Imam Maliki. Imam Maliki alikuwa anafanya hivi. Sasa kuna shababi kule walikuwa wanasoma sunna, walikuwa wanasoma kule Tanga vyuo vya kisunna, walikuwa wanapinga ada hii kwa Salim Barahiani, wanasema ni bid'a. Sio, umeeleweka vizuri hapo? Haina usahihi jamani. Haya mambo yameanzwa na maimamu wakubwa. Atakayesema kwamba hatufanyi darsa mpaka tuanze kusoma Qur'an kwa njia hii ya wajibu, huyu atakuwa ameweza jambo gani? Ama mtu anafanya anasoma Qur'ani mwanzoni mwa darasa tabarrukan, kwa ajili ya kutaka baraka ya maneno ya Allah, hili sio haramu, kwa sababu kweli kutabaruk katika maneno ya Allah kuna juzu. Umeeleweka vizuri jamani? Sasa tulieni, tulieni na mambo, msiwe na spidi. Na uzuri wa mambo kwamba mtu apinge ambaye anajua. Laqad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya uzuri ule ambaye amekomea katika kile ambacho amekijua. Sawa? Asikataze kitu ambacho hana elimu nacho, ama kile ambacho ni maalumu min ad-dini bidharura, annahu muhdath, annahu kadha, hiki kitasimamiwa kwa kiwango ambacho mtu anaweza kusimamia. Wazi ya ikhwan, tumeeleweka vizuri sasa? Naam.
Mama hapo naomba niulize hapo katika hiyo ada, kuna ada katika mila zetu kwamba mtu akifanya akienda kuoa katika yani katika wale ndugu zake ambao anaruhusiwa kuwaoa, inabidi labda aidha atoe mbuzi kumpa labda kuwapa baadhi ya ndugu ili sio wanaita wenyewe kuvunja undugu, kama mbuzi hivi. Ni ada yao wamezoea, inatoa mbuzi kwa watu wengi, watu kadhaa kadhaa, nao pia inakuwa.
Naam. Vizuri. Hiyo sio ada sahihi. Hiyo sio ada sahihi, kwa sababu jambo hili la ndoa lina taratibu zake ambazo zimekamilika na sheria imeruhusu kabisa bila kikwazo chochote kumua huyo ambao unaona ni ndugu yako, muda wa kuwa mkuzaliwa tumbo moja wala mkunyonya ziwa moja. Sawa, kama ni mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, sheria imeruhusu. Kwa hiyo kufanya hii kijikafara hiki kijikafara kwenye jambo ambalo lipo kisheria, hilo ni kosa. Sio fahamu eh? Na hii ni sura ya kafara. Ni sura ya kafara kana kwamba mtu amevunja mwiko fulani, kwa kafara yake ni kwenda, tuelewana eh? Hiyo itakuwa ni ada sayyi'a, ni ada sayyi'a.
Je, kuna zile ambayo kada inakuwa kwa wazee, yani bila labda kumwamkia ni shikamoo, yani anaona kama vile bado hujamheshimu.
Hili jambo inabidi liendewe taratibu sana. Vijana wapunguze jazba kwenye jambo kama hili. Sawa eh? Kwa sababu jambo hili kiasili ni urfu ya maeneo, ni mazoea ya maeneo, kwamba wao mazoea yao, heshima yao ni shikamoo. Hawapingi kusalimia salamu aleikum. Nenda pale kasema salamu aleikum, alafu baadaye zidisha shikamoo. Muda wa kuwa hii ni sehemu ya adabu zao, sio mbaya. Na hawapingi salamu ya Kiislamu, sio mbaya. Tumeelewana vizuri? Sasa usifike wa bwana mimi hakuna shikamoo bwana. Sawa? Muda wa kuwa nakubali salamu ya Kiislamu na unakubali itangulizwe, salimia salamu ya Kiislamu, alafu baada hapo zidisha shikamoo. Na jambo kama hili kuondoka kwake ni bora liondoke kielimu kuliko kijazba. Kielimu vipi?
Kuelimisha watu taratibu, maamkizi ya Allah, maamkizi yalivyo, fadhila za maamkizi ya Allah, maamkizi ya Uislamu yalivyokuwa, na mpaka tunafika sehemu ya mwisho. Tuelewana vizuri? Ama mara moja tu kwamba bwana hili alipo hili, hiyo sio sahihi, hiyo sio sahihi. Tayeb, tumaliza maneno ya Imam Nawawi. Ama makatazo, inama warada fi man qasada haqiqata al-half, hakika makatazo yamepatikana kwa yule ambaye anakusudia hakika ya kiapo. Kwa maana akisema wa abihi, yeye katika nafsi yake akawa anakusudia anaapa kwa neno hili, basi hapo patakuwa na makatazo. Lima fihi min i'dhami al-mahlufu bihi wa mudahatihi bihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake inaonyesha unamtukuza yule ambaye umemwapia na pia unamfananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio anastahili kuapiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye anastahili kuapiwa. Anasema al-Imam Nawawi, fahadha huwa aljawabu almardhi, hili ndio jawabu ambalo linaridhiwa kwenye mlango huu. Sawa. Waqila, na kuna kauli ya pili, kuna kauli ya pili, yahtamilu an yakuna hadha qabla an-nahy. Anasema kuna ihtimali, yawezekana matamko haya yalikuwa yanatamkwa kabla ya kuja kwa makatazo, ambayo makatazo hayo anil halfi bighairi llahi subhanahu wa ta'ala, makatazo hayo yalikuwa yanakataza kuapa kwa jina lisiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana?